Kwa Miagoba mzee, hela za TikTok zikaanza zikana to. Nikakosea.
Ndu.
Mwanamke niliyokuwa naishi naye.
Alikimbia naye nasikia.
Yani sio kukimbia. Mwenyezi Mungu amjalie popote alipo, simwombe kwa ubaya.
Mm.
Mabaya aliyofanya nishayasamehe.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi siwezi nikatafakari tena mabaya yale.
Mhm.
Nimezaa naye.
Mm.
Na bado tunaongea vizuri, lakini panapotakiwa kuongea kitu waache watu wasikie.
Mm. Ukweli ndio. Ndio.
Akaniingiza kwenye michezo.
Mhm.
Nikaa nacheza michezo ili tulipe kodi.
Ndio.
Mimi natoa hela TikTok, tunakula nyumbani.
Ndio.
Na mchezo mnalipa.
Kumbuka inatakiwa niingie location.
Mm. Ushuti.
Inatakiwa nilipe wasanii, inatakiwa tushuti, inatakiwa tuishi.
Mm.
Zile hela zingine zinaenda kwenye michezo. Mwanamke hakuchoka. Zile tumepata hela tutoke Goba tukachukue nyumba nyingine ili tuanze kushuti.
Mhm. Mhm.
Mzee wangu tukakaa siku moja kanishauri, tumeenda tukulipia nyumba, akasema tusilipie kwanza nyumba tusubiri. Hela ikai, tukala ile hela.
Ah ah.
Mwenye nyumba ya Goba akaleta itikadi ambazo sizo. Nikaona hakuna mtakaye mlilia. Nimlie nani? Nikakimbia Goba, kodi imeisha peke yangu. Huyu nikamwambia fungeni vitu. Mwenyezi Mungu alivyokuwa analaani mtu, Mwenyezi Mungu sio kunilaani, akanitia fimbo nyingine, mvua ikanyesha.
Mm.
Laptop nilikuwa nategemea kuiuza. Hapo niko Sinza kwa mdogo wangu Lista.
Mhm.
Laptop nategemea kuiuza. Kamera, friji, mvua ikanyesha ikapasua juu, vyote vikaroa.
Do. Do.
Mzee, sina pa kutoa hata shilingi 100,000, nadhalilika. Mdogo wangu Lista akaniambia njoo nikupokee kwanza, hebu tulia kwanza. Akachukua maju, yani huyo Lista akachukua vitu vyangu vyote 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 vya kupambana vyote kichwani, akaviweka kwanza mfukoni kwangu, akasema acha. Mzee wangu, TikTok haijaisha hapo, na uwezo wa kuingia TikTok kupata milioni 2, lakini stress nilizokuwa nazo, uwezo wa kuingia hata TikTok kukaa hivi nikaa nashindwa.
Mhm.